Mtazamaji wa Uhai Media, karibu katika kipengele cha simulizi ambapo napata kufahamu simulizi mbalimbali ambazo zipo na zinaendelea katika jamii yetu. Msimulizi wako langu jina Mikubi Andrea. Yapata mida ya mchana, jua likiwa limetoa ndimi zake kuirambaramba dunia hapa jijini Dar es Salaam. Hali ya joto ilikuwa juu sana. Nikiwa ni daktari katika hospitali ya Temeke, wodi namba 3 ya wanaume. Siku hiyo nilichelewa kufanya raundi ya kupitia ugonjwa wa wodi ile. Mpaka mida ya mchana bado nilikuwa sijamaliza zoezi lile. Nilikuja kukatishwa baada ya kufika kwa mgonjwa aliyelala kitanda mojawapo pale wodini. Nilipomkuta anabubujikwa na machozi yasiyo ya kawaida, shuka aliyolalia ilikuwa imelowa tepe tepe. Niliwajua vema wagonjwa waliokuwa wodi ile, lakini yule aliyekuwa analia alikuwa mgeni, kalazwa huku katundukiwa dripu. Wajibu wangu ulikuwa ni kujua analia nini, huenda anasikia maumivu au kuzidiwa. Sikuwa na budi kumfuata. Shikamoo baba. Nilimsaidia kwani alionyesha kanizidi umri zaidi ya miaka 15. Hakujibu chochote zaidi ya kuendelea kulia. Ukiona mwanaume analia, jua kuna jambo. Vipi baba, unaumwa sana? Nilimuuliza nikiwa naangalia hali ya joto na mapigo ya moyo. Daktari, naombeni mniruhusu niondoke kwangu. Sauti nzito ya kwikwi ikichanganyika na mpandisho wa mafua iliniambia. Kwa nini tukuruhusu uende nyumbani? Angalia leo ndio umeletwa. Umeambiwa una tatizo gani mpaka kulazwa? Nilizidi kumhoji kwani sikuangalia faili lake nijue linasemaje. Sijaanza kulazwa leo hii, ni siku ya 3 niko hospitali. Mbona sijawahi kukuona? Siku mbili zilizopita nilikuwa nimelazwa hospitali ya Mwananyamala, lakini wamenifanyia uhamisho leo asubuhi kwa matibabu zaidi katika hospitali yenu. Daktari, chocolate tu ndio imenifanya hivi. Daktari, chocolate tu ndio imenifanya hivi. Aliposema hayo aliniangalia kidogo, akaendelea kabla sijamhoji swali lingine. Unaweza kaa nikakueleza kilichonitokea halafu niambie utanisaidiaje? Niliangalia kwanza ile wodi kama kuna mgonjwa anahitaji msaada, ndipo nilipokubali kumsikiliza. Sheria pale hospitali sio sawa kwa daktari au ndugu wa mgonjwa kukaa katika kitanda cha mgonjwa, lakini nilikuwa radhi kuvunja sheria ile, moyo ukinisukuma kumsikiliza, na wala sikujua kwa nini, labda ni kwa ajili ya uzito wa ile story. Hakuwa mgonjwa mahututi wa kutotoa sauti ya juu. Nilipokaa pembeni yake alianza kunisimulia. Mimi ni mfanyakazi wa TRA, tena kitengo kizuri tu. Naishi Kinondoni, huku ndio nimebahatika kujenga nyumba baada ya kupambana siku nyingi. Siku zote nimeishi na majirani zangu vizuri, nikifurahi nao, nikicheka nao, lakini sikujua kwamba maendeleo yangu yananiletea maadui wakubwa kiasi hiki. Nyumba isiyokuwa na mwanamke itakuwa haijakamilika na ni pengo kubwa sana. Nikaamua kuoa miaka kadhaa iliyopita. Tumeishi na mke wangu kwa furaha, lakini tatizo lilikuwa kwenye kupata mtoto, kwani tulijaribu kipindi cha miaka miwili hatukubahatika kupata mtoto. Jitihada za kuanza kutafuta suluhisho la tatizo letu likaanza, na kwa kuwa nikijua na pesa tulianza kuzunguka mahospitalini. Mwishoni tulikuja kuambiwa tatizo liko kwa mke wangu na matibabu ya haraka yanahitajika. Kwangu mbele ya pesa sio kitu cha umuhimu kuliko kupata mtoto. Nilikubali na pesa nikatoa, matibabu yakaanza. Ilipita miezi kadhaa baada ya matibabu, tulipokuja kujaribu tena, kwa baraka za Mungu akashika mimba. Baada ya miezi 9 tukabahatika kupata mtoto wa kike. Tukamuita jina la Bahati kutokana na hali yenyewe. Bahati alikuwa bahati kweli, Kwani hakuna aliyefikiria ipo siku tutakuwa na mtoto, lakini Mungu pekee ndiyo anayejua. Bahati akiwa na miezi 3, mama yake akawa anasumbuliwa na tumbo kila mara. Ikafika sehemu hawezi kunyonyesha kisa kuumwa na tumbo. Nilimrejesha tena hospitali ile ile aliyotibiwa awali. Walipompima tena waligundua ana uvimbe wa kizazi. Zilikuwa ni taarifa za kutisha kwetu, hasa pale waliposema ili apone huo uvimbe unatakiwa utolewe kwa operation kubwa, pia na kizazi chake kitatolewa, kwani ndiyo kinachofanya awe na matatizo yote, na kisipotolewa anaweza akaja akafa kwa kushikwa na magonjwa mengine ya kizazi. Halikuwa wazo rahisi kulikubali, tukafikiri mchana na usiku, mke wangu akinigomea katu katu kutoa kizazi, lakini hali ya tumbo ilipomzidi maumivu hakuwa na budi kufanyiwa operation hiyo. Akatolewa kizazi kuonesha hawezi zaa tena milele. Mtoto tuliyekuwa naye ni mmoja wa kipekee. Malezi tuliyompa ni zaidi ya mtoto, kwani tulijua huyo ndio wa kwanza na wa mwisho. Bahati alikuwa kama mmea. Baada ya kufikisha umri wa miezi 8, alikuwa ashakuwa mkubwa mkubwa. Hata mimi baba yake nilikuwa naweza kumtembeza. Hela nilikuwa nazo, lakini sikubahatika kununua gari wala ile nyumba sikuizungushia uzio. Nikawa na mazoea kila ninapotoka kazini jioni namkuta mke na mtoto wangu wote wako nje. Nami kwa furaha wote wawili na wabusu na kumchukua mtoto. Kicheko kikubwa cha Bahati kilikuwa pale ninaporudi kazini na kumchukulia alichokuwa anapenda. Na pia watoto wengi wanapenda ni kumrusha rusha juu kama tulivyozoea wanaume wengi kuwarusha watoto wetu. Yale mazoea ya kumrusha yalimea yakazidi mpaka akiwa na umri wa mwaka mmoja. Bado tabia kutoka kazini nikiwakuta nje na mrusha Bahati sikuiacha. Nakumbuka ilikuwa ndio juzi nikiwa nyumbani nimetoka kazini. Furaha yangu kubwa ilikuwa ni kufika nyumbani na kujumuika na familia yangu. Nimezoea kusalimiana na kila mtu. Hakuna mtu ambaye hanijui pale Kindondini. Japo nina uwezo wa kifedha, sikutaka kuonesha dharau zangu. Sasa sijui kwa nini wamenifanyia hivi. Nikiwa nishapita nyumba kadhaa, karibu nifike nyumbani kwangu, mbele yangu nilikutana na mtoto wa makamo kati ya miaka 3.5 au 4 wa kiume kashika biskuti mkononi. Nikiwa nishapita nyumba kadhaa, karibu nifike kwangu, mbele yangu nilikutana na mtoto wa makamo kati ya miaka 3.5 au 4 wa kiume kashika biskuti mkononi. Kalinisalimia tukapishana, lakini kabla sijapiga hatua kadhaa nilisikia kananiita, "Baba, baba." Nilipogeuka alinioneshea ule mkono uliobeba biskuti. Naomba nifungulie hii chocolate yangu. Nilitabasamu kidogo kuona mtoto mdogo kama yule anaomba msaada mtu usimjua. Lakini wanasema mtoto ni malaika. Nilirudi nikamfungulia ile biskuti aina ya chocolate. Nikataka kumkabidhi, lakini alikataa kwa kichwa. Mama alinifundisha kama mtu akinisaidia kufungua biskuti nimpe mmoja kama shukrani yangu. Kwa hiyo na wewe chukua moja. Kiukweli hakuna siku niliyocheka kwa kumuona mtoto mchangamfu na maneno ya kukonga nyoyo kama mtoto yule. Sikutaka kubishana naye, nikachukua chocolate moja nikamrudishia pakiti lake. Nataka niondoke tena, alinishika mkono. Kula hapa hapa nikuone. Hakika alifundishwa na mama yake tabia nzuri.
Ujanja ulinishinda japo sikuzoea kula biskuti ya chocolate. Lakini siku hiyo ilibidi niile mbele yake. Ndipo akakubali niondoke bila kujua ile chocolate ndani yake ina nini. Niliendelea na safari ya kwenda kwangu. Dalili yoyote ya tukio baya haikuwepo. Kama kawaida niliwakuta mke na mtoto wangu kibarazani. Nikafanya kama nilivyozoea kuwabusu wote wawili. Nikamchukua Bahati, mtoto wangu, nikaanza kumrusha juu juu. Nilimrusha mara ya kwanza, ya pili huku namchekesha mama yake akifurahia kile kitendo. Mara ya tatu na ndiyo mara ya mwisho kumshika mwanangu. Nilipomrusha mara ya nne juu ghafla kwa juu, nilipomrushia nikaona giza na kizunguzungu cha ghafla. Hata kabla mtoto sijamdaka, nilijikuta naenda chini, fahamu zikanipotea. Leo hii nilipoletwa hapa hospitali ndio nimepata nafuu ya kuamka. Asubuhi ndugu walikuja kunitembelea, wakaniambia habari ambazo zilinifanya niwe nalia toka muda ule mpaka sasa. Kumbe siku ile wakati nilipoteza fahamu, sikuwa nimedaka mtoto. Kwa bahati mbaya, Bahati mtoto wangu wa kike wa kipekee, kwa kukosa mtu wa kumdaka, alidondoka kwa kichwa mpaka kwenye sakafu na kupasuka kichwa. Hapa ninavyokuambia maneno haya, wanafanya mpango wa mazishi, ndiyo maana nimekuomba mniruhusu niondoke nyumbani, hata nikaangalie mwili wa mtoto wangu kwa mara ya mwisho. Inasemekana mwilini kwangu nilikula sumu. Sasa sumu gani ya aina ile? Nimekuja kukumbuka huenda ni ile chocolate ya yule mtoto. Katumwa kunifanyia vile bila yeye au mimi kujua. Inaonesha anajua fika kuhusu ninavyorudigi na kumbeba. Tatizo ni kuwa nina kumbukumbu za tukio lile, lakini sura ya yule mtoto siikumbuki kabisa mpaka sasa. Kinachoniongezea mimi machungu, mke wangu atakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu kizazi kishatolewa, tutapata wapi mtoto mwingine sisi? Alimaliza hiyo story akiwa anapiga kwikwi za kilio. Nilishangaa koti langu la udaktari linadondokewa na maji kuja kujishika usoni. Hata mimi nilikuwa nalia. Binadamu wa aina gani mwenye kumfanyia mwenzake ubaya kama huo, tena wa kumtuma mtoto? Usimwamini mwanadamu yeyote. Mafanikio yako si kila mtu anayapenda. Jaribu kufanya vitu kwa siri bila kuonekana na mwanadamu yeyote. Mwanadamu ni kama kinyonga, nje ngozi ya kondoo, ndani ana mwili wa mbwa mwitu. Wengine wanakuchekea machoni, lakini wana chuki moyoni. Langu jina Mikubi Andrea. Tukutane hapa hapa katika simulizi nyingine.